Tembo wanakuja kuanzia mwezi wa tatu mpaka wa tano, lakini sasa wanafika mpaka mwezi wa tisa. Sisi kama Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania TAWIRI pamoja na wadau wengine tumekubaliana kwamba tutafuatilia kwa kina mwenendo wa tembo katika shamba hili la mkonge pamoja na mashamba mengine na wanakijiji. Lakini awali tunaona kabisa, nafikiri tembo wanatoka katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi kwenda kwenye maeneo ya Kitwai, lakini tutafanya utafiti wa kina kwa ajili ya kuangalia tembo wanatoka wapi, mienendo yao, na ikiwezekana tufunge mikanda ya mawasiliano au visukuma mawimbi ili tuweze kujua hawa tembo wanatoka wapi, wanaenda wapi kwa mwaka. Na pamoja na hayo tumekubaliana kwamba tutakuja tuendeshe mafunzo ya kuwafundisha wawekezaji lakini pamoja na wananchi kuhusu njia mbalimbali za kukinga mazao na mikonge dhidi ya tembo, ikiwemo matumizi ya vuvuzela, tochi zenye mwanga, Roman candle, lakini vile vile kuja kuwafundisha juu ya kutumia uzio wa pilipili, mabomu ya pilipili, lakini vile vile njia ya mwisho kuja kufundisha wananchi kutumia ndege zisizo na rubani.
Ni jambo ambalo tunakusudia kulifanyia kazi kwa haraka, ili sasa pamoja na wataalamu wa nini tutafute namna ya kupambana nayo, lakini twende tukaangalie, kwa sababu mbinu hizo zinaweza zika apply kwa watu wenye mashamba madogo na watu wenye mashamba makubwa kwa nafasi mbalimbali. Tatizo sio dogo, tatizo ni kubwa na linawaathiri wengi. Tunakupa pole.